Zuchu ndiye msanii pekee wa kike ambaye yupo katika record label ya WCB Wasafi. Sasa hivi juzi kati Zuchu aliweza kutuma barua yake katika uongozi mzima wa Wasafi ili aweze kuhitaji kuvunja mkataba wake kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini uongozi mzima wa Wasafi uliweza kumpatia Zuchu masharti magumu ambayo alishindwa kuweza kuyatimiza, lakini masharti hayo Zuchu aliomba alegezewe, kwani aliweza kutajiwa thamani ya bilioni 3 ambayo ataweza kuitoa kama faini ya yeye kuweza kuvunja mkataba. Lakini Zuchu aliweza pia kutuma ombi la kuendelea kuimba mziki wake nje ya record label ya WCB ili hiyo fedha aweze kuilipa kidogo kidogo, lakini uongozi mzima wa Wasafi uliweza kumkatalia pia ombi lake hilo. Sasa Zuchu ameamua kufika mbali zaidi na siku ya leo ameweza kufika BASATA na kupeleka barua yake ya kuweza kuwashtaki mabosi zake katika record label ya WCB, kwani alikuwa anahitaji kutoka katika record label hiyo haraka sana, lakini pia ameweza kuwaomba faini hiyo ya bilioni 3 aweze kuilipa akiwa nje ya record label ya WCB, lakini uongozi wa WCB umeweza kumkatalia. Sasa ameamua kuchukua hatua ya kufika BASATA, lakini pia amefika na mikataba yake kadhaa ambayo ikionyesha akiwa amesaini mikataba ya WCB Wasafi, lakini pia ameweza kufika na barua ambayo aliituma WCB kuonyesha kuwa alikuwa ameomba kuweza kuvunja mkataba na record label hiyo ya WCB, lakini ugumu ni kwa CEO wa WCB ambaye ni msanii Diamond Platnumz ameshindwa kabisa kuendelea kumvumilia Zuchu kwamba atoke katika record label ili alipe faini hiyo taratibu taratibu. Mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia wasanii ambao wakitaka kutoka katika record label ya WCB kunakuwa na vipingamizi vingi sana ambavyo vinawabana na kushindwa kuondoka katika record label hiyo, na endapo msanii hatotumia nguvu na wala hatotumia mamlaka mengine, basi ni ngumu sana kuweza kutoka katika record label hiyo ya WCB. Tulishuhudia kwa msanii Harmonize ilikuwa sana ngumu, na yeye pia aliweza kupigwa faini ya milioni 800, na msanii Harmonize aliweza kufanikiwa kuweza kuilipa pesa ile kwa kushirikiana na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Mzungu Sara, na walilipa ile faini na baadaye akaweza kutoka katika record label hiyo. Sasa hivi kipindi hichi kigumu anakipitia mwanadada Zuchu, kwani pesa hiyo ya bilioni 3 yeye kwa kama yeye hana, na hivyo basi akaamua kuelekea BASATA ili BASATA waweze kuingilia kati swala lake hilo la kuendelea kutaka kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Zuchu kuweza kuwasilisha barua yake katika uongozi mzima wa BASATA ili uweze kuongea na uongozi mzima wa record label ya WCB ili aweze kuvunja mkataba wake? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.